Jibisi nataka tuende hapa. Timu chini ya Benchika na timu hii ya Juma Mgunda. Kuna utofauti wowote kati ya makocha hawa wawili?
Mgunda nani Benchika alitakiwa kwanza apelekwe jela. Atakuwa apelekwe mahakamani kama anavyozungumza kakaangu Pasi Milionea. Mimi milioni unajua mara kwanza alikuwa sijamuelewa kwamba huyu vipi huyu. CV Benchika ni mkubwa. Utendaji je? Umeelewa? CV Benchika ni mkubwa. CV si makombe. Wewe umefikisha timu wapi? Sifa hizo anazo, lakini je, alikuwa anafundisha timu za aina gani?
Naam. Bana hivi nataka tuende hapa sasa. Bila Chama
Ngoja nimalizie hapa. AS Vita anakuja anapigwa chuma 4. Alipopigwa chuma 4 hapa, yule golikipa wa AS Vita yule.
bana, kelele zimekuwa nyingi huko.
Vipi nyie? Ngoja niwaulize, mnataka Chama aondoke? Mnataka Chama aondoke? Mnataka Luis Miquissone aondoke? Mnataka Kramo aondoke? Mnataka Kibu Denis aondoke? Sasa wewe mimi nawafuata hawa. Umeelewa hapo? AS Vita hapa anapigwa chuma 4. Goli la 4 Chama analifunga. Eti leo mtu kampiga chenga kipa, kipa kaanguka kateleza. Unaambiwa eti huyu bora kuliko huyu. Yule kipa wa AS Vita walianza mabeki wanne. Mabeki wanne, mabeki wanne na Chama. Na golikipa watano, mabeki wanne wote walilazwa, walipelekwa kulia, ndio maana yule anaitwa Locomotive Flenta. Walienda chini wote walilala, wakainuliwa, wakalazwa tena upande wa kulia. Kawapita, kabaki na kipa. Kipa akajua Chama anapiga, akamtisha. Kipa kaenda chini, kainuliwa, kaenda chini, kapiga magoti, kanyosha mikono, Chama anaipeleka nyuzi 90. Kwa Chama nafikiri mchezaji wake. Leo mtu kapiga vichenga viwili vitatu, tunaambiwa eti huyu bora kuliko Chama. Chama hafananishi na mchezaji yoyote Afrika hii. Mtafutie namba 10 mwenye magoli mengi kuliko Chama. Mimi naenda na data, come with data to me. Unaposema fulani unamshindanisha na Chama, njoo na data zake. Wote hao wamecheza klabu bingwa. Wote wamecheza shirikisho, njoo na data. Chama sasa hivi kashavunja rekodi, yani kashafikia rekodi ya Samatta. Chama ana goli 22. Samatta ana goli 22 klabu bingwa. Chama huyo. Alafu sio namba 9, Samatta namba 9. Chama namba ngapi? Namba 10. Nitafutia namba 10 Afrika mwenye goli nyingi zaidi ya Chama. Namba 10 ya kwanza ni Chama ndo ana goli 22. Namba 10 ya pili Abu Treka ana goli 19. Namba 10 ya tatu ni yule nani yule? Nani huyu? Kakake Mohamed Jeblane huyu. Amesha staff yule namba 6 wa timu ya taifa ya Morocco na Wydad Casablanca. Ana goli 17. Chama namba 1 katika namba 10. Ana goli nyingi na ndo anaongoza kwa assist nyingi. Umeelewa? Wewe Chama umfananishe na wachezaji wadogo wadogo hao. Eti kisa kafunga goli 3. Kuwa na adabu na Chama. Ibenge anafukuzwa kazi ya AS Vita, anafukuzwa kazi timu ya taifa. Zile goli 4 hapo. Chama ndo sababu. Na ndo maana alikuwa anamchukia Chama. Alivyoenda Berkane, Berkane anampeleka Chama, akamwambia mmemleta adui yangu achezi. Kwani alikuwa anampanga Ibenge Chama? Na kumuonyesha siku hiyo try again kashamalizana nao. Chama anarudi nyumbani kapoa mechi ya mwisho waage. Ilikuwa mechi wewe, ilikuwa burudani. Tafuta ile clip angalia mechi ya Wydad na wale Berkane. Wydad anakufa chuma 4-2. Chama kafunga goli 2 na kahusika kwenye goli 2 assist. Jumla kahusika kwenye goli zote 4. Goli la 4 anafunga ndio lile goli alilomfunga kipa wa AS Vita. Mwarabu aligaragazwa, alilala ule kwenye tope, mvua inanyesha. Chama anafunga goli la 4, watu wanashangilia. Wale watu baada ya kushangilia wamekaa namna hii. Wamepigwa na butwai. Bwana ndo anaondoka huyu. Tumeambiwa anatuaga leo. Huyu ndo ajui mpira. Waarabu wanalia. Chama anaaga namna hii. Mwamba huyo unaonyeshwa try again yuko juu ya jukwaa, mwamba anaingia zake vyumbani usiku anapanda ndege anadondoka Tanzania. Wewe unafahamu mchezo na Chama wewe? Chama sio masiara. Angalia Manara huyo hapo. Pacome Manara huyo anakuambia Pacome hajafika level za Chama. Hii hapa. Sio Manara huyu. Nenda kamwangalia Oscar, mfuate Oscar, Oscar kaja kupiga vibao. Kamwambia bwana Chama nampandisha na Pacome. Oscar hataki. Pacome sawa kwenye fomu yuko vizuri msimu huu, lakini usimfananishe na level za Chama. Chama ni level nyingine. Magoli aliyofunga Chama kwenye kombe la dunia 2002, 2022 sijayaona. Wewe ushaliona kombe la dunia, tumeangalia wote. Umeona goli la Chama, kipa kapigwa chenga, kalala, kainuka, kainuliwa. Umeliona ile goli? Goli ile aliyofunga Nkana na kisigino, kipa anaulizwa vipi? Mambo vipi? Twa, ngoma inapigwa kwako. Umeliona? Huyo Messi hajawahi kufunga tangu aanze kucheza mpira goli la kisigino kama lile la Chama. Wewe unamfananisha Chama na watu wengine hawa jinga jinga. Umeelewa? Kwa hiyo Chama bwana Ni mchezaji anatakiwa abaki ndani ya Simba. Kibu Denis anatakiwa abaki ndani ya Simba. Jose Luis Miquissone, tunajua Miquissone wetu si amesharudi. Yaani yule Miquissone tunamjua sisi amesharudi, isipokuwa hapati game time ya kufanya nini? Ya kucheza. Haubini Kramo tunafahamu ni bora. Wasije wakapitia huku na huku na huku wakatuambia wao majeruhi tunamuondoa. Kashapona. Tunajua na mazoezi anafanya na hata akiojua tunamsikia anaitaka Simba. Kwa hiyo tunataka wachezaji wetu wawepo. Na kikosi chetu hatutaki kibomolewe chote. Wachezaji watatu au wanne waondoke, umri ushaenda, watuletee wachezaji vijana 24, 25 waje kutufanyia kazi. Waje watupe good commitment, waje watupe striker clinic ambaye atakuja kutumia nini matumizi ya nafasi, na watupe wachezaji wanaojua kutumia muda wao. Wajue kukaba saa ngapi. Sasa hivi tunauchezea mpira, sasa hivi tunashambulia. Ndio wachezaji tunawataka sisi wenye commitment 90% kwenda wapi? Kwenda 100. Benchika ni utilizer kocha. Ni kocha ambaye anahitaji kutumia wachezaji tayari washakuwa already made, already developed. Ndio Benchika. Akikwambia niletee fulani, na hili nilitoa angalizo kabla Benchika anakuja tu. Teteni nikamwambia jamani Benchika sawa atakuja Simba. Lakini Robertinho tumepoteza tochi. Robertinho anajua mpira wa Afrika. Robertinho ndo tochi ya Simba ambayo ilikuwa inamulika kwenye mapango. Simba tuko mapangoni. Jamani tobo la kutokea pale ni Mr. Robertinho. Sasa tushampoteza, mwalimu anayekuja aje design ya nani? Maana yake alitakiwa apatikane kocha ambaye anaujua mpira wa Afrika wa huku kwetu, ukanda wetu. Umeelewa? Kwanza awe anazijua shida. Umeelewa eh? Na ajue wachezaji wetu jinsi wetu tunavyowasajili. Lakini Benchika ni mwalimu ambaye ana point watu. Niletee Meziane. Niletee Mohamed Zegrani. Niletee Diakite. Yaani ndo wachezaji ndo system yake. Na hata wale Usma amegombana nao hivyo hivyo. Nileteeni fulani, nileteeni fulani. Wao baada ya kuletwa wamechukua nani? Meziane wameuza bilioni ngapi? Bilioni 4. Wamemuuza nini? Belouizdad. Ndio pale walipogombana na nani? Na Mwamba akamwambia timu yenu hiyo hapo. Nishawapeni kombe la shirikisho, nishawapeni Super Cup. Sio, umeelewa? Kwa ni mwalimu ambaye ana uhitaji. Yaani yule unavyomuona Benchika ana tofauti na Guardiola. Guardiola hata ukimleta kwenye timu yako, kwanza anakuuliza mfuko wako uko vizuri shekhe? Kwenye timu yako nishaiangalia, huyo simtaki, huyo simtaki, huyo simtaki, huyo simtaki. Nikuletee nani? Niletee fulani, niletee fulani, niletee fulani, nipe hela. Na sio kasajili wewe, mpe hela yake. Anaenda mwenyewe kufanya mikataba yake, atafuta mawakala, anamletea wachezaji anaowataka yeye. Ndio kina designer kina Benchika. Ndio tulipofeli Simba, lakini sio kwamba yule mwalimu ni mdogo. Kutokana na hali yetu sasa na nature ya Simba yetu, Simba haijawahi kupelekwa haya piki, yani hatua zile za juu na mwalimu mgeni. Simba Sports Club mwaka 1974 Simba inaenda nusu finali, mwalimu anaitwa Paulo Max Guivaha ambaye ni nani? Ni mtu wa Kigoma, Ujiji, mzaliwa wa Ujiji. Ndio mwalimu ambaye alipeleka Simba wapi? Nusu finali. Mwalimu anatoka Tumbako anafanya kazi Lelwe Morogoro. Kaletwa hapa Simba kwa anafanya kazi Roko hapo gerezani, anafundisha Simba. Umeelewa? Simba anaenda nusu finali. 93 tumepelekwa na Kibadeni. Finali ya kombe la shirikisho Kibadeni. Yaani hatua waliofikishwa Yanga na Nabi. Simba wameenda na Kibadeni. Umeelewa? Mzawa huyu. Wazawa wawili hao. Simba inaenda tena makundi kwa mara ya kwanza 2003. Wanapelekwa na nani? Wanapelekwa na nani? Wanapelekwa na James Sianga. Sio Siangi, maana watu wengine hapa viswahili vyao. Yule anaitwa James Otieno Sianga. Ndio anaipeleka Simba tena na mpira mkubwa. Hapo kama anaipeleka ana vitu vidogo vidogo hivi. Simba anaitoa Zamalek ya Misri. Zamalek ambayo ilikuwa na watu kina Osam Hassan. Wawili wale mapacha, kina Abu Treka. Abu Treka anacheza mechi ya mwisho, atoka hapo anaenda Uturuki. Ndege inamsubiri Cairo. Galatasaray wametuma ndege. Akimaliza huyu mwamba anatakiwa aje huku. Abu Treka na utege hivi. Magician huyu. Yaani vyovyote unavyotaka kucheza, ukitaka kuletea na vipepsi mpira ubabe anaweza, ukitaka ustaarabu anaweza. Abu Treka. Zamalek ya moto. Zamalek wamepangwa kwenye safu hivi ya ukaguzi ile. Wanaviangalia vichezaji vya Simba. Pawasa huyu hapo. Christopher Alex huyu hapo. Ulimboka Mwakingwe huyu hapo. Hivyo Mapunda Garincha huyu hapo. Mrefu alikuwa nani? Alikuwa Stam. Unamjua Stam nani wewe? Hamli Saidi. Victor Costa Nyumba. Watatu tu ndo walikuwa warefu. Na Emmanuel Gabriel Batistuta, Batigo ndo walikuwa warefu, waliobakia wote hivi. Wanakuja kina Abutreka tu wanaangalia kwa dharau, wanawapa mikono.
Wanacheka yani hawa watoto. Yaani mtu anadharau kwa sababu ametoka kucheza na Juventus. Juventus ambayo nyuma ina Buffon. Umeelewa? Nyuma ina nani? Ina Buffon. Sentafu Cannavaro, sio Cannavaro wa Yanga, Cannavaro mwenyewe. Ina Lucio Mbrazili. Namba 9 Gattuso, namba 8 pale Zinedine Zidane Zizou wa moto. Ina Batistuta mbele namba 9. Hii Juventus inakuja kucheza na Zamalek ngoma 2-1, fainali ya klabu bingwa wa dunia. Zamalek anafungwa 2-1 tena kwa shida. Mechi imefanyikia Ufaransa. Wewe unafanya mchezo, goli la kwanza anafunga nani? Batistuta. Goli la pili anafunga kwa kichwa. Anafunga Cannavaro. Cannavaro anatoka hapo anakuja kupewa nini? Anakuja kupewa uchezaji bora. Wale mashindano, beki bora. Ile Zamalek inakutana na Simba wanapigwa chuma moja. Tunakwenda Misri dakika 86 Kaseja. Golikipa mdogo, golikipa mfupi kuliko magolikipa wote kwa msimu ule. Ndio golikipa mwenye umri mdogo na ndio mwenye umbile dogo. Anamwambia kila anamuita Pawasa, njoo. Rusuni goli. Tutaenda kushindana nao kwenye penalti, tutatoka kwa penalti, Rusuni goli watatuua. Zamalek anakuja namna hii. Mawe yanarushwa golini. Zamalek wanakuja namna hii, goli hawapati. Pawasa anapasuka. Anashonwa, mechi inasubiriwa. Amristam anajificha kwenye mabango yale. Hataki kuingia hiyo shughuli iliyokuwa ndani. Wewe unafanya mchezo, unaenda kurusha mpira unapigwa mawe. Wale mashabiki wanaye wanaiwa Misri, sio masiala wale. Mawe yanarushwa. Tunaenda nao kwenye matuta, dakika 86 wale wanapata goli. Tunaenda nao kwenye matuta, Kaseja anadaka penalti mbili. Tunawatoa Zamalek. Kocha ni James Siang. Cha ajabu Siang anarudi anaambiwa kazi basi. Sasa jiulize hii mechi litakuwa kitokee nini? Afu Siang kagoma. Umeona mziki huu? Ndio Simba tunaoijua sisi. Jueni historia ya Simba ndio mtakuwa wazalendo.